Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tunaingia volume 7, sehemu ya 7 au kanisa la 7. Ufungue kitabu chetu ukurasa ule wa kwanza kwenye Biblia. Tuanze na Ufunuo sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 14 hadi ule mstari wa 22. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiye anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala ubaridi wala umoto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa sema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako ya kujipaka, macho yako upate kuona. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitampa kula pamoja naye, na yeye pamoja na mimi. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda, nitaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Watu wote tuseme amina. Kanisa la Laodikia ni miongoni mwa makanisa 7 ambayo yanabeba vipindi 7 vya kanisa, na vipindi 7 vya kanisa viko ndani ya vipindi 7 vya dunia. Kwa kanisa la Laodikia lenyewe linabeba kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, linaanza mwaka 1900 BK, yaani baada ya Kristo, hadi Yesu atakaporudi. Kanisa hili la Laodikia lipo katika nchi ya Uturuki ya sasa. Zamani iliitwa Asia Minor ama Asia Ndogo. Makanisa haya 7, kanisa la kwanza ni kanisa la Efeso ambalo lilianzishwa na Mtume Yohana, Yohana Mtakatifu, yule aliyeandika kitabu cha Injili ya Yohana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndiye alianzisha kanisa lile la Efeso. Mahali pale, mahali pa kanisa la Efeso, ukienda mpaka leo yamebaki mabaki ya kanisa lile, magofu. Kwa nini yamebaki magofu? Kanisa lilipoteza thamani yake kwa kuruhusu miungu kuingia ndani ya kanisa, Mungu akawaacha. Makanisa haya yaliendelea kuwepo, lakini leo kienda katika nchi ya Uturuki, sio nchi ya Kristo tena, bali ni nchi ya Kiislamu. Kienda Uturuki unatafuta Wakristo, huwezi kuwapata kiurahisi, hawaonekani mahali walipo. Nimetembelea makanisa haya 7, lakini kuingia katika mji wa Uturuki leo, zamani ulikuwa unaitwa, mji wa leo unaitwa Istanbul, zamani ulikuwa unaitwa Constantinople. Kwa nini unaitwa Constantinople? Kwa sababu ya Kaisari Konstantini. Yeye alipoamua kuwa Mkristo, aliamua makao makuu yake yawe nchi ile ya Uturuki, ambako zamani iliitwa Asia Ndogo. Mahali pale alijenga makanisa makubwa. Kanisa mojawapo linaitwa kanisa la Hagia Sophia. Leo hilo kanisa limegeuzwa kuwa msikiti. Kienda mahali pale utashangaa. Yale makanisa makubwa, kuna Hagia Irene na yenyewe imegeuzwa. Kuna msikiti mwingine unaitwa msikiti wa Buruu, lakini ukiingia ndani unakuta kwamba lilikuwa ni kanisa, lakini wameligeuza leo watu wanaswali mule ndani. Ndio maana Bwana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Watu wa Mungu hao wakapoteza miliki yao kwa sababu waliingiza udunia ndani ya kanisa. Leo tunasoma habari za kanisa la Laodikia. Kanisa hili ukienda mahali pake ni mji mkubwa, hauna kitu. Yamebaki magofu kama magofu mengine, kwa sababu watu wa Mungu waliingiza miungu mbalimbali. Nilishaitaja siku za nyuma kwenye vipindi vya nyuma, unaweza ukaelewa kwamba kulikuwepo miungu kama Jupiter, kama Neptune, kama Pluto, kama Mars, kama Sani, kama vitu vya namna hiyo vya jinsi hivyo watu waliabudu. Wakajenga mahekalu ya Artemi, mahekalu ya sanamu, wakaruhusu miungu, watu wakaanza kuabudu masanamu ndani ya kanisa. Matokeo yake Mungu akaondoka, akawaacha wapambane na hali zao. Ulipokuja utawala wa Ottoman, Sultani Ottoman akawafyekelea mbali na makanisa akayaondoa. Lakini leo wana wa Mungu, baada ya muhtasari mdogo huo wa kihistoria, lakini wakumbushe kwamba ukienda katika nchi ya Uturuki mpaka leo kuna mambo yanayolihusu kanisa. Mfano, kwenye makumbusho ya taifa ya nchi ya Uturuki kuna mkono wa Yohana Mtakatifu uliokatwa ukamea, bado mkono wake upo, waliuhifadhi. Wengi mnafahamu habari ya Yohana, alitupwa kwenye kisiwa cha Patmo, lengo aende kufa, lakini hakufa. Wakamtupa kwenye pipa la mafuta afe, lakini hakufa. Wakamkata mkono asubuhi, wakamkuta umemea mwingine. Katika mitume 12 wa Yesu Kristo, aliyekufa kifo cha kawaida ni Yohana Mtakatifu. Walijaribu kumuua wakashindwa. Na jioni ya leo kuna watu watajaribu kuua lakini watashindwa. Misingi mitano itakayokomesha uvuguvugu wa kanisa ili kufanya kanisa la Bwana liwe safi ni kama ifuatavyo. Msingi wa kwanza nimesema, ili kanisa lisiwe vuguvugu, lazima limfungulie mlango Bwana Yesu Kristo aingie tena kwenye maisha yake. Yesu anasema niko mlangoni nabisha, yeye atakayenifungulia nitaingia kwake.
Kanisa la Laodikia lilimfungia Bwana nje. Wako watu kwa sababu ya mambo kadha wa kadha wanafikiria wanaenda, lakini hawaendi. Yesu wao wamemfungia nje. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi ni matawi yangu, kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Kuna watu hamko ndani ya Yesu. Bwana leo anasema nasimama mlangoni nabisha, yeye atakayenifungulia nitaingia kwake. Ni leo lazima upeleleze ni kitu gani kinafanya Yesu akakae nje. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 15 anasema, mwanangu, wenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Ni lazima tufike wana wa Mungu, tuachane na maisha ya dhambi, tushikamane na Yesu. Anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, maana yake maisha unayoishi utakutana na wenye dhambi, na wao watakushawishi, wanataka ukubaliane nao kwenye mambo kadha wa kadha ya kidunia. Biblia inasema lazima ukatae na usikubali. Msingi wa pili ambao utalifanya kanisa lisiwe vuguvugu, shika na udumu katika neno la Mungu, maana neno la Mungu litakuongezea neema na rehema za Mungu. Jiepushe na uovu. Kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 8 anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako ushike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa Biblia inasema katika njia zako zote, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye kilimo, Bwana anasema lazima umkiri yeye. Kuna watu wanamkiri Yesu kwenye ibada tu, wakiingia mtaani huwezi kuwaelewa kama hawa ni Wakristo. Bwana nataka iwe ni kwenye njia zako zote, iwe ni kwenye njia zako zote, Biblia inasema umkiri yeye. Lakini leo tuna watu ambao wanasali lakini ni vuguvugu, wanakwenda kwa waganga, wanatumia mairizi, wanabeba mairizi viunoni. Wewe mtu wa Mungu uliyeitwa kwa jina la Bwana, usivae irizi, kwa sababu Mungu yupo kinyume na irizi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 11 nasema, akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatokea kama alivyosema, atakapokushawisha na kuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine, kataa. Kuna watu watazuka katikati yenu wanajiita manabii, ambao watasema Bwana asema, kumbe ni maroho machafu yanasema. Lengo la hayo yote kuzuka ni kutaka kuondoa we mtu wa Mungu katika reli. Na hapa nataka niongezee maneno, msikilize. Kanisa la leo, Wakristo wa leo wako polluted kwa sababu ya kusikiliza roho zidanganyazo. Leo kuna watu ambao wana maroho ya utambuzi lakini wanajiita manabii. Tofautisha kati ya unabii na roho ya utambuzi. Nasema tofautisha kati ya nabii ya unabii na roho ya utambuzi. Kuna watu ni watambuzi. Anaweza akakwambia kesho mvua inanyesha na ikanyesha. Anaweza kukwambia kesho ndege inaanguka na ikaanguka.
Anaweza akakwambia sijui kitatokea kitu gani kikatokea, hiyo haiwezi kuwa ni unabii. Nisikilize na unielewe. Unabii ni tofauti na utambuzi. Unabii ni ujumbe wa Mungu anauleta kwa mwanadamu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama leo mimi naonyeshwa ndege inaanguka, naliambia kanisa simama tuombe, alafu kesho ndege inaanguka, uwezi ukasema unabii umetimika. Huo unabii umeferi. Lengo la Mungu kuonyesha kitu, maana yake zuia kisitokee. Ninaposimama hapa, Bwana kaniambia kuna mtu amewekewa mpaka miezi 8 au mwezi wa 8 hatavuka, na huyo mtu akalipuka pale, nikaweka mkono, hawezi kufa. Akifa maana yake nimefeki. Hatuwezi kuomba kwamba Mungu ametuambia wewe utakufa halafu nikuombee ufe. Haiwezekani. Sasa taarifa ilikuwa ni ya nini? Imekuwa redio ya kutangaza vifo. Punga mkono. Roho ya utambuzi inaona, roho ya utambuzi inaelewa, roho ya utambuzi inafahamu. Sauli aliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji Endori. Anafika kwa bibi mahali pale, bibi anamtambua, bibi anamtambua na anamtabiria. Hatuwezi kumuita bibi ni nabii kwa sababu amesema habari zako. Kanisa la sasa linapotoka, unaenda kanisani, ninasimama kama hapa, nataja umri wako kwamba una miaka 40. Sasa huo ni unabii, unahitaji unabii kujua miaka yako? Na unasema ndio, man of God. Man of God from where? Hallelujah. Biblia inasema hapana mahali popote ambako unabii unatolewa tu. Kwa wakati mwingine mimi napata taabu sana. Neno la hekima lipo, Mungu anaweza akamfahamisha mtu. Lakini hekima ya Mungu lengo lake ilete majibu, sio ilete matatizo. Tunahudumia watu, lakini hapa anasema watazuka manabii wa kudanganya. Na watu wengi wa Mungu ili wakamatwe na watekwe ni lazima kwanza wavaragizwe. Unaelezwa vitu vya kijini kwenu, lakini mwisho wake utaombwa redio, mwisho wake utaombwa pesa, mwisho wako utaambiwa fanya hivi ili ufanyiwe hiki. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shetani ni mwenye hila. Na Biblia anasema shetani ni mwenye hila. Niliwahi kueleza naeleza tena. Mwaka 1995 dada yangu mimi akawa nakwenda shule ya Jangwani sekondari pale. Ametoka Mwananyamala, ameshuka faya. Wakati anatembea hivi akakutana na watu wawili wamevaa suti, wamebeba Biblia, wameandika Yesu anaokoa. Wakati anataka kuwapita akatokea baba mmoja akamsimamisha. Yule baba aliyesimama kumbe alikuwa pamoja nao, dada ajui. Na pale pale wakamwambia binti simama, akasimama. Akamwambia sisi ni watumishi wa Mungu aliye juu, tunahubiri habari za Yesu wa Nazareti, na Bwana tumia kwenye karama na vipawa mbalimbali. Wakaanza kumtabiria yule mzee matatizo yake. Mzee anatetemeka, kumbe mwenzao. Wakamaliza wakamwambia dada yangu, dada yangu, dada yangu mimi. Alikuwa amesimama anaelekea Jangwani, wakachuma jani, wakamwambia dada, weka jani mdomoni, akaliweka. Tema, akatema furushi la nywele. Shule kuendelea. Chatema nywele. Wakamwambia umerogwa. Na aliyekuroga wakamtaja mtu ambaye kijijini watu nahisi mturutumbi mchawi. Huyo huyo wakamtaja. Lakini wakaenda zaidi wakaambia pale kijijini kwenu, wilayani kwenu, wakataja nyumba yetu ilivyo kijijini, wakataja makaburi yaliyo kwenye migomba hapo nyumbani. Exactly. Hakuna walichokosea. Na la mwisho akamwambia unakaa Mwananyamala, akasema ndio, kwa Manjunju ndio, karibu na Mbuyu ndio. Wakamwambia baba yake amesafiri ameenda Arusha, ndio alikuwa amesafiri. Wakamwambia pale kwenye nyumba umeachiwa shilingi kadhaa, wakazitaja exactly.
Zipo. Wakasema ndani, zamani za radio cassette kuna radio cassette Sanyo. Hivyo hivyo. Punga mkono kanisa. Sema wajinga ndio waliwao. Baadaye wakamwambia dada ameshatetemeka sasa, sisi tunaweza kukutibu na kuondolea uchawi. Wakarudi naye, wakakodi taxi kwa sababu nyumbani kuna hela 60,000 mwaka huu ni hela nyingi. Wakarudi naye sasa, wakaja mpaka Mwananyamala pale kwenye mbuyu, wakapaki gari lao, wakamwambia nenda ndani, leta pesa, leta na redio uje tukutibu hapa. Mungu jalia nilikuwepo. Akaja ananieleza, mimi nimeokoka, nimekutana na warokole wenzako wameniambia 1 2 3. Baada ya kuambia hayo yote, wamefanyaje? Wamenipa jani, nimetapika nywele sana. Baada ya kutapika nywele, what's the next? Kutapika sio hoja. Na hizo kaenda sehemu ukatapika sio hoja. Baada ya kutapika wameniambia nichukue redio, nichukue na hela, niende pale wakaniombee. Nikamwambia Biblia inasema tumepata bure, tunatoa bure. Hakuna maombi ya radio cassette wala maombi ya pesa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Nikamwambia kaa chini. Wakati anatemeka nikamwambia usinitanie. Redio haitoki wala hela haiendi. Kwa ukawa ni mjadala, wakamsubiria sana hawakumuona. Nikamwambia nipeleke nionane nao, niwaeleze matapeli waliobeba Biblia. Nikaenda nikafika mahali pale nikamwambia nielezeni. Tangu lini tunaombea watu kwa kuwapa radio cassette? Tangu lini tunaombea mtu mpaka alete shilingi 200,000 ndio amwekea mikono? Nikamwambia nyinyi ni matapeli na mlaaniwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kaambia wewe blaza umetuharibia, una mpango hapa, mjinga wewe. Kaambia mimi mwerevu, wajinga nyinyi, songa mbele kwa jina la Yesu. Lakini leo kuna wangapi mmeibiwa hapa? Kuna watu mmeibiwa viwanja, mmeibiwa magari, mmeibiwa fedha, mmeibiwa mpaka kwenye akaunti zenu za benki kwa sababu ya kuamini upepo. Kanisa vuguvugu linategemea kutabiriwa, halimtegemei Mungu. Jioni ya leo rudi kwa Bwana, usije ukaliwa sana. Kuna mambo ya ovyo ovyo yanafanyika. Watu wasiokuwa na roho, watu wasiotulia, watu wasiosoma neno. Ukishatolewa ishara tu unabwagika tu. Ni lazima Mkristo ujifunze. Akizuka nabii au mwotaji wa ndoto, Biblia haijasema hatatoa ishara. Tunataka tukishaombea wagonjwa wakapona, what the next? Ndio maana Biblia inasema muangalie mwisho wetu, sio mwanzo. Nikianza kutaka niwaibie, nichukue mali zenu ili niwaombee, lazima mkatae. Huu ni utapeli. Bwana asifiwe. Ndio maana ninataka watu wajifunze neno la Bwana. Ndio maana leo ni rahisi kudanganyika ukaenda na upepo, kwa sababu huna Mungu, huna neno, huna chochote, lakini Mkristo. Ukija upepo na ukumba. Kwa anasema lazima katika njia zako zote wewe umkiri Yesu, utembee na Yesu. Huhitaji Yesu bandia, unahitaji Yesu mwenyewe. Mathayo 24:24, Yesu anasema watazuka makristo wa uongo, watafanya ishara na maajabu. Hata haya maishara madogo madogo unayoyaona, wakati hasi mwana wa Koasi atakapofunuliwa yule mpinga Kristo, wakati kanisa limeshanyakuliwa, Biblia inasema yeye atakuja kama Masihi, atakuja kama Kristo. Wayahudi mpaka leo hawamwamini Yesu, wanamsubiri Masihi wao haje. Na wale ambao wamekufa, kienda Israeli kwenye mlima wa Mizeituni pale wamegombania kununua makaburi na wengi wamezikwa pale, wakiamini Masihi wao atakapokuja ataanzia pale mlima wa Mizeituni kuwafufua wao. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba Wayahudi ni Wakristo. No. Kienda Israeli ukamwona Myahudi Mkristo, Bwana asifiwe.
Lakini kule ukienda upande wa Bethlehem kwa Palestina, Wakristo wapo, Waarabu Wakristo wapo. Kwa Biblia hii inatakiwa ielewe. Lakini anasema watakuja makristo wa uongo, watatoa ishara, watatoa maajabu kiasi cha kuliambia jua shuka, linashuka, alafu analirudisha juu. Utakataa wewe? Wewe hujaona maajabu? Yule mpinga Kristo hata kuja kizembe kama mnavyofikiria. Hata kuja kizembe. Atakuja kama mfalme wa amani, anayekuja kuleta dini moja ulimwenguni, anakuja kuleta serikali moja ulimwenguni, anakuja kukusanya wana wa Ibrahimu waabudu sehemu moja. Hapo ndipo Waislamu na Wakristo na Wayahudi watasali kwenye jengo moja. Na tayari majengo yale yameanza kujengwa tayari kule kwa maandalizi ya dini moja ya mpinga Kristo. Kanisa litakaponyakuliwa, ndio maana ni vizuri mwana wa Mungu usiwe vuguvugu. Utakuja kubaki hapa, utapata taabu. Leo yako iwe leo, jitakase na ujisafishe ili Yesu anaporudi umlaki mawinguni. Hii ni jioni tulio nayo. Usiku umeendelea sana, ni wakati wa jioni. Na kama jioni, changamka, Bwana anarudi. Wako watu ambao mnafikiria mtaendelea kuwa waovu halafu mtanyakuliwa. Sio kweli. Kanisa takatifu la Bwana Mungu atalinyakua. Lakini lengo langu, shika sana na dumu sana katika neno la Mungu. Huwezi kudumu kwenye neno la Mungu kama hujifunzi. Watakuja watu kuondoa kwenye leli, watu ambao watakuondoa kwenye imani, watakuletea vitu ambavyo sivyo, miujiza na maajabu visikuondoe kwenye imani. Baki na imani katika Kristo Yesu. Mungu anatenda. Baada ya kutenda, tuwe watakatifu. Lakini leo hatuwezi kuhubiri habari ya Yesu tukaombea watu, baada ya kuombea watu wanaenda baa, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Huo ni ujinga. Lazima Yesu awe wa thamani. Kuna mtu anakuja kuombewa hataki kumwamini Yesu. Yaani mimi nikuombee, baada ya hapa nikute kwa mganga wa kienyeji. Hao ni kuombea, baada ya hapa unaenda kujipongeza na bia ndefu. Mungu wa bia sitamhubiri. Nasema Mungu wa ulevi sitamhubiri, na muhubiri Mungu mtakatifu anayesema usionje wala usiguse. Kama unakunywa pombe ni bahati mbaya. Kama unalewa hiyo bahati mbaya. Lakini Yesu anasema msionje wala msiguse. Biblia inasema huko nje wako mbwa, wako wazinzi, wako wezi, wako walevi. Wewe unayedanganya watu wafanye biashara ya baa wakuletee sadaka, we muongo. Biashara ziko nyingi duniani, fanya. Lakini biashara ya kujenga ufalme wa kuzimu achana nazo. Ulikuja uchi, utaondoka uchi. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ni lazima kuokoka, ni lazima kutubu dhambi, ni lazima kuziacha, ni lazima kuikataa dunia ndani ya kanisa. Watu mnatafuta upako wakati hamjamwamini Yesu. Nawezaje kumpiga perfume bata? Bata raha yake ni kuogelea kwenye matope. Na wewe unanunua perfume unampiga bata. Mwambie jirani yako usiwe bata bata, okoka na uwe mtakatifu. Sema amina kwa jina la Yesu. Siku moja wakaja dada fulani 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 hivi, kumbe ni malaya wanajiuza. Na mimi nikagundua wanajiuza hao. Nikawaambia wakaruka, hawajiuzi. Lakini wamesikia kwenye redio, wanakuja, wamekuja mpaka kwenye ushauri na wasikiliza, ananidanganya na uzandizi, kumbe na uzandizi kweli kweli. Huwezi kama malaya. Umefanya umalaya umetosha. Ongeza Thamani yako leo, acha umalaya, acha ukahaba, pokea Yesu, anza biashara nyingine. Mmoja wao akawatoroka wenzake, akarudi akaniambia, mchungaji, nimerudi, tulikudanganya kweli, sisi ni malaya. Kwenye umalaya mchungaji, unaweza kujenga nyumba, hela ipo. Kwenye umalaya unaweza kununua gari, hela ipo. Kwenye umalaya mchungaji, nasomesha watoto wangu kwenye umalaya huu, lakini nasikia kuhukumiwa, naomba niokoke leo. Fikira dhambi na hasara, ziko dhambi nyingine zina faida, lakini mwisho wake ni jehanamu. Hamsemi amina kwa sababu wengi mko huko. Mwangalie jirani yako, mwambie sema amina kwa Yesu. Leo tunaangaliana. Iko njia ionekanayo safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Unaweza ukauza mwili ukanunua mwili ukapata. Yesu anasema itakufaidia nini upate ulimwengu huu, lakini mwisho wake utupwe jehanamu? Msingi wa tatu, jiepushe na roho ya Yezebeli. Jiepushe na zinaa. Uzinzi unaleta kifo cha kiroho na kimwili, ya kupasa kuikimbia zinaa. Kurasa wa 13 kwenye kitabu anasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maneno haya, maana maagizo haya ni taa, neno la Mungu ni taa, na sheria hiyo ni nuru kabisa kabisa, na maonyo ya kumwadilisha mtu. Kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Anasema maneno haya ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wa moyoni mwako, usiutamani uzuri wake moyoni mwako. Kuna watu ni wazuri lakini ni malaya. Bwana anasema usitamani uzuri moyoni. Kuna watu kwenye mioyo yenu mna watu wawili, watatu, wanne wameganda humo, unajaribu kudelete faili na goma, yuko moyoni kadaa. Kuna watu mko hapa, una wadada watatu, una mavijana wanne wako moyoni, hujui ni yupi wala yupi. Kwenye simu yako umederiti, lakini kwenye moyo haujaderiti. Leo Yesu aingie ndani mwako, hata hao walioko moyoni leo wafute kwa jina la Yesu. Ukilala unamuwaza sikuzani, ukiamka unasikujua. Bwana anakataa maisha vuguvugu. Daudi anasema ndani ya moyo wangu nimelijaza neno, lakini wewe umejaza wanawake wazuri, wanaume wazuri wako moyoni mwako. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako. Kuna wengine mafaili yamejaa, wanapandana wengine mpaka wako kwenye mgongo wako. Leo waliokupandilia washushe kwa jina la Yesu. Sema amina. Wanasema usitamani, lakini wewe unatamani. Wewe unatamani. Nasema unatamani, na wewe unayetamani leo Bwana aponye macho yako, aponye akili yako, aponye viungo vyako, usiwe na tamaa ya mwili. Ananielewa aseme amina. Kanisa vuguvugu, Mungu amesema atalitapika. Anasema wala usikubali akunase na kope za macho yake. Kuna watu wana kope mwanangu, akikuangalia hivi lazima wewe mwanaume uiname. Kuna watu wana kope, kumbe kope za mtu zinaweza kumnasa. Kuna watu wana upako wa kipepo, akikuangalia hivi umeenda. Kuna kijana mmoja aliniambia, mchungaji, mimi mama yangu, bibi yangu aliniambia nina roho ya mbwa.
Kaambia, nikimwangalia mwanamke hivi akikubali kuongea na mimi hatoki. Na kweli jamani, mzinzi kubu kaokoka na uzinzi hajaacha mpaka leo. Kwa nini? Roho ya mbwa. Leo kataa roho ya mbwa, pokea Roho Mtakatifu akae ndani mwako. Yesu anasema punje ya haradali isipoanguka katika udongo ikafa, haiwezi kuzaa matunda. Mama, usipokubali kufa mbinguni uingii. Baba, usipokubali kufa mbinguni uingii. Leo lazima ufishe viungo vyako, ndipo Yesu akae ndani mwako. Huwezi ukamtumikia Mungu ukatumikia na makahaba. Huwezi ukamtumikia Mungu ukatumikia na umalaya malaya. Nasema huwezi ukafanya hivyo. Bwana nataka tubadilike. Bwana nataka tubadilike. Nasema Bwana nataka tubadilike. Biblia inasema maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya uhitaji kipande cha mkate, na kahaba humuinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kwa maana yake wewe uliyemwamini Kristo ni mtu wa thamani. Ili adui akupunguzie thamani, ni lazima aweke tego akunase. Kukunasa ni kwenye tamaa zako. Hii miili tuliyovaa ni miili ya udongo, ni miili ambayo ina tamaa za mwili, hazii tamaa za roho zile. Zinaitwa tamaa za mwili, na mwili unatamani ukishindana roho. Bwana asema hamwezi kufanya mnavyotaka, lakini kiongozwa na roho hamko chini ya sheria. Mama, baba, ukiwa ni Mkristo mfuata upepo wafa. Uone wakati wa kutiisha mwili. Mwili wako unautiisha. Kutiisha mwili ni jambo la makusudi. Wewe unajielewa na mimi najielewa. Kuna dhambi inayokuzonga upesi. Wewe ukipita karibu na baa, roho yake inakuvuta, usipite karibu na baa. Wewe ukiona sketi, akili yako inachanganyikiwa, kaa mbali na sketi. Kuna watu una stamina, ukikaa na karibu na sketi naona kwa sketi. Sasa kataa kwa sketi, kimbia sketi kwa jina la Yesu Kristo. Paulo anasema ninawaza katika mawazo mawili natatizwa. Ndani mwangu kuna wazo jema, ndani mwangu kuna wazo baya. Paulo anaomba, anasema nikitaka kutenda jema linakataa, nikitaka kutenda jema linakataa, hilo baya ndio linalivuta. Nitafanya nini na mwili wa mauti? Mama, baba, umevaa mwili wa mauti. Huu mwili wako usipoupeleka msalabani kila siku, mbinguni uingii. Hapa msemi amina. Ndiyo maana tunahimiza watu wa Mungu kudumu katika maombi. Jiombee. Paulo anasema natiisha mwili wangu kwa kufunga. Wewe unakula kila kitu chako, askirimu yako, kitimoto chako, samaki kausho wako, mapweza ya kwako, utazini. Mtu wa Mungu hali kama mchwa. Unakula kwa wastani na unaingia kwenye maombi sana ili mwili wako ukubaliane na mbingu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tunapita duniani tunashindana. Paulo anaandikia kanisa la Korinto, anasema kwenu kuna zinaa, kwenu kuna zinaa ambayo hata kwa mataifa hakuna. Watu wa Mungu hawa hawa wanazini, hata wa mataifa wafanye hivyo. Paulo anawaambia nyinyi wa Korinto mna zinaa. Roho Zinaa imeondoa watu wengi kwa Mungu. Na leo Bwana habadilishe moyo wako. Unasema ni nani anionaye, ni nani anijuaye? Leo Mungu anakujua njia zako zote. Leo ni siku ya toba, ni siku ya kuvua roho ya uvuguvugu na kuvaa utakatifu upya. Wapi ulipoanguka? Wapi ulipoanguka? Wapi ulipoanguka? Bwana anasema leo naomba mwanangu katubu. Lakini anasema mimi ni tajiri wa karama, tajiri wa nyimbo, tajiri wa kuhubiri, tajiri, tajiri. Umejitajirisha, lakini Mungu hajakutajirisha. Kuna watu mmejificha kwenye huduma, mmejificha kwenye huduma, mmejificha kwenye kanisa kama kichaka. Adam alipotenda dhambi hakutubu. Alitafuta mti fulani kwenye bustani ya Eden, akakaa pale na mke wake. Biblia inasema saa ya jioni, wakati Bwana anapita kwenye bustani ya Eden, alisema Adam, Adam uko wapi? Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 3. Sura ya 3 Mwanzo. Anasema Adamu uko wapi? Wala kumuuliza Adamu umefanya nini? Alianza kumuuliza Adamu uko wapi, maana yake ajitambue mahali alipo. Jioni ya leo dada, jioni ya leo mama, jioni ya leo binti, uko wapi? Yesu anasema nasimama mlangoni nabisha, atakaye nifungulia nitaingia kwake. Uko wapi dada? Uko wapi kaka? Yesu yuko mlangoni. Unahangaika, unatafuta majibu. Unahangaika, unatafuta upako. Mwenye upako yuko mlangoni, unamwacha. Yesu anasema nikiingia tena kwako, mimi Mungu nitakula na wewe. Mimi Mungu nitakunywa na wewe. Mimi Mungu nitakula na wewe. Hata kama hutaki, mimi nasema amina kwa niaba yako. Mimi Mungu nitakula na wewe. Kula na Mungu. Lakini leo tunahubiriwa injili za vitumbua tu. Kila mtu anayekuja anataka awe na fedha, awe na gari. Japani utahubiria habari za magari watakuelewa. Kwa sababu wakati mwingine tunahubiri injili kwa sababu ya umaskini tulionao. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Na magari utapata, na fedha utapata, na utajiri utapata. Tena fedha kwa Mungu iko fedha teule. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amen. Punga mkono wako, sema nimeelewa. Usielewe, elewa. Kuna watu tangu Januari mpaka mwezi wa 8 hamna Mungu aina yote. Kazi yako kutubu kile Ijumaa jioni. Mungu nitakase, Jumapili nisali. Kujiepusha ni tendo la kiimani. Yusufu tunamsoma kwenye Biblia. Leo unaweza ukashangilia Yusufu alikuwa waziri mkuu. Waziri mkuu wa wapi? Kabla hajawa waziri mkuu, Yusufu alitembea na Mungu katika njia zake. Hakuwa waziri mkuu from nowhere. Leo tunataka matokeo makubwa, tunataka shuhuda kubwa, tunataka miujiza mikubwa. Kama ukidharau muujiza mdogo wa utakatifu, ingii. Yesu amekuja kuokoa. Nasema Yesu amekuja kuokoa, sio kutenda miujiza, kuokoa kwanza. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema akusamee maovu yako yote. Maovu, dhambi lazima ziondoke. Akuponya magonjwa yako yote, lazima magonjwa yaondoke. Akushibisha mema. Bwana asifiwe. Lakini Yusufu huyu tunamsoma wakati mke wa bosi wake Potifa anamuita, anamwambia lala nami. Yusufu alikataa. Leo unaonaje wewe mke wa bosi kibosile anakuambia nitakufanyia mpango huu na huu, utapata promotion lakini lala nami. Mtihani wa taifa. Leo Watu wanavurugwa tu vitu vidogo tu. Unaenda kuomba kazi, kabla hujapata kazi unataka wakupe kazi. Ni heri ukose kazi. Wewe unaajiri watu, baada ya kuwafanyia interview kwanza unawafanyia uzinzi. Haiwezekani. Tuna maprofesa wanafundisha, wanajiita madaktari, madokta, wapumbavu kweli kweli. Wanalala na mabinti zetu ili wafaulu mitihani vyuo vikuu. Utafikiri tumepeleka malaya kule kwenda kusoma waje kutufanyia umalaya mitaani. Mtu hawezi kufanya mtihani mwenyewe mpaka alalwe. Biblia inasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Ni heri uferi, lakini serikali hairuhusu hayo. Kwani simripoti? Oh, ukimripoti, huu ni mfumo gani? Mfumo wa ukahaba. Hayo mambo naye yasema yapo. Na ole wao hawa viongozi vipofu. Ole wao hawa maprofesa na madaktari vipofu ambao mmeweka zinaa mbele kuumiza watoto wetu, na mlaaniwe kwa jina la Yesu. Maisha yenu yatakuwa mabaya na watoto wenu watafanywa hivyo waume kwa wake. Unavyomfanyia mtoto mabaya wa mwingine, Mungu atayaweka nyumbani kwako. Biblia inasema tenda mema mtu wa Mungu. Umeweka kusimamia watu wasimamie. Toa haki. Kanisa vuguvugu Mungu ameshalitapika. Namalizia pointi ya 4, uwe mtu wa maombi. Personal prayer. Kurasa wa 17 kwenye kitabu. Uwe mtu wa maombi. Yesu aliijenga imani yake katika maombi. Hakuwa mjuaji kama wewe. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12. Ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Yesu anakesha. Uweza wa Mungu ulikuwa unamtoka Yesu kiponya. Hatupati uwezo wa kimungu kwenye vyakula. Hatupati uwezo wa kimungu kwenye maji ya upako. Tunapata uwezo wa kimungu kwa njia ya kumtafuta Mungu. Leo Wakristo mmeua maombi. Mpo tu. Bwana anasema omba utapewa, Mathayo 7:7. Wewe unalala. Unapewa na nani sasa? Katunzi. Bwana anasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Wewe unatafuta nini? Katunzi. Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Ukiua maombi umeua baraka zako. Ukiua maombi nasema umeua baraka zako. Leo fufua maombi yako, urejee kwa Bwana. Kumbuka wapi ulipoanguka ukatubu. Tuna kanisa ambalo limejitengenezea miungu duniani. Mkristo asiyeomba ni mtu vuguvugu. Mchungaji, mimi sijui kuomba, njoo jifunzie kwenye maombi. Tukirudisha hali ya kuomba ndani ya kanisa, maana yake ule uvuguvugu utaondoka. Tunawasoma watu wa Mungu walioshinda. Akina Danieli walikuwa waombaji, akina Shadraka, Meshaki walikuwa na bondaji, wakina Ezra walikuwa waombaji. Nani alishinda bila kuomba? Hayupo. Leo nakudanganya kwamba mimi nakuombea, wewe nenda kalale, leta sadaka tu. Uongo mtupu. Maombi na sadaka vinakwenda pamoja bwana. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kornelio anaambiwa sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu kwa ukumbusho.
Wewe unafanya biashara una maombi, unafuga una maombi, unasoma una maombi, kwenye ofisi unakaa una maombi, watakukalia wewe. Utafanywa stuli. Ndio maana kwenye kanisa tuna watu ambao wakijaribu kunyanyuka wanashuka chini kwa sababu wameua connection. Usiige. Kuna watu hapa duniani hawavui irizi, wanayo. Kiuno chake amebeba irizi, wewe umebeba nini? Yesu anasema taa yako iwe na waka kila wakati, maana yake maombi continuously. Yesu alianza na maombi ya siku 40, akadumu kwenye maombi na alimalizia kwenye maombi. Wewe umeanza na nini na uko wapi na unamaliza na nini? Mwisho Matendo Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Herode yupo akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Biblia inasema akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamuua. Kanisa wakapewa msiba, wakabeba msiba. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lako lihimidiwe. Kumbe aliyetoa ni Herode. Watu wanaimba nyimbo za misiba, watu wanaimbishwa nyimbo za matatizo. Leo sio wakati wa kuimba nyimbo za msiba Tanzania, tuimbe nyimbo za ushindi ndani ya nchi yetu. Inua mikono yako juu. Yuko mtu amezuiwa toka tumboni kwa mama yake, wamezuia, walisema huyu ni wa hapa. Kila ukijaribu kwenda mbele yako kuna lindo, unazuiwa. Sai yeye aliyezuiwa, ninapasua geti la kwanza, ninapasua lango la kwanza, ninapasua lango la pili, ninapasua lango la tatu, ninapasua lango la nne, napasua lango la tano. Yeye aliyezuiwa eneo la elimu, piga kelele, achia geti linapasuka, unatoka. Yeye waliyezika akili yake inatoka. Yeye aliyezikwa elimu yake, walishafunga lango la elimu. Ninaliona lindo, lindo lako, lindo la gereza, lindo, lindo, lindo wanaliachilia, pasuka, toka kwenye lindo. Nimesema inua mikono, leo tunaingia kwenye lindo la kwanza, lindo la pili. Toka tumboni kwa mama yako. Walisema hatasoma, hatasoma huyo, hatasoma huyo. Leo ninapambana, toka lindo la lindo, lindo, lindo lao, lindo la ukoo, lindo la mizimu, lindo la kiganga. Walisema utabeba mikoba, toka na kuchomoa ulikotupwa. Umewekwa kwenye malango ya kampuni, kampuni ya mjomba, kampuni ya shangazi, kampuni ya shangazi, kampuni ya mjomba wako. Uliwekwa kwenye malango hayo. Wewe uliyewekwa kwenye makampuni, kuna mtu unamuona amevaa uniform mwanamke, ulishamaliza shule lakini uko shuleni, wameyafunga malango yako. Inua mikono, inua mikono, hii ni vita. Kuna watu kadha wa kadha na waona. Kuna mtu mwingine alikuomba pesa muunganishe mtaji, kumbe alikuwa anachukua mikono yako. Leo kila mkono uliochukuliwa, inua mikono yako, naanza kuita, naita mikono waliochukua, naita fedha waliochukua, naita mali waliochukua. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Walikuwekea majoka, toka joka, achia. Wewe joka uliyekaa kwenye mikono, wewe umezaye mali, mali, mali. Sema ee Yesu, naita mali yangu, naita kipawa changu. Wewe kipawa, toka, njoo. Fedha, utajiri wangu, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa. Wewe lango la heshima, lango Lango, lango, lango langu. Inua mikono, kuna lango, lango la kifo ninaliita. Kuna mtu anatakiwa kufa. Umelishwa nyama za wafu ufe. Toka mauti, itika lango la kifo. Ninakuseta kwa moto, piga kelele. Naita sanda inaachia. Inua mikono. Kila mmoja weka mikono miwili kifuani kwanza. Shika kifua chako kwa dakika chache. Bwana, ninang'oa kila pando la kuzimu. Wako watu wameishapigwa, mewekewa jini makata. Leo naiapisha nguvu ya mauti. Toka, tia. Yeye mliye mkaba sasa na wakaba. Funguka, lango lako lifunguliwe. Funguka, lango lako lifunguliwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila lango walikokufungia, toka, toka, toka nje, uachiliwe.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.